Naomba mjue kabisa kwamba kupanga ni tabia ya kiungu. Mungu wetu si mtu anayekurupuka. Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Kila anapoona jambo kwa ajili ya majira fulani huwa anapanga jambo fulani. Ana wanyama kama watatu ambao amejifananisha nao. Yeye mwenyewe amejifananisha nao. Wa kwanza aliyejifananisha naye ni kondoo. Juzi bibi yangu amenitumia kanga jamani kwa ajili ya Boxing Day ya Christmas juzi, imetoka all the way from there, imeandikwa mwanakondoo ameshinda, alafu amebeba bendera, alafu pale imesema tumfuate. Kwa kusudi la Mungu kutuma, I mean kujifananisha na kondoo ni kwa sababu alikuja kama mwanakondoo ambaye alinyenyekeza akaangukia mpaka mauti ili mimi na wewe tuokolewe. Lakini ni Mungu huyu huyu ambaye amejifananisha na tai. Tai ni ndege, lakini huyo tai ana tabia za tofauti kabisa. Tai anafika kwenye anga ambalo ndege wengine hawafiki, anakula chakula ambacho wengine hawali. Tena tai ni msafi kiasi kwamba hali mizoga, alafu yeye ndo pekee aliyemweza mtu anaitwa nyoka. Nyoka aliyeweza kumdanganya hata Adamu na Hawa, lakini akikutana na tai, tai ana kanuni yake hivi. Akishamuona pale chini, yeye haoni kama ni tatizo, anaona kama ni chakula chake. Kwa hiyo kwa kuonyesha hivyo, Mungu anatuonyesha kwamba changamoto kwenye maisha yetu sisi kwetu ni kama chakula. Tai anaangalia, jicho lake linaona mbali sana, huwa anateremka, anafanya tap. Akimnyanyua nyoka, nyoka akifika kule hewani kule mawinguni, huwaga hana stamina, anaanza kuhangaika kwa sababu lile sio eneo lake. That's, yani sio comfort zone yake. Ni lazima atahangaika, alafu anaenda naye anamzungusha kama mara mbili mara tatu, akimwachia chini pwa, anauzima tena. Anageuka kuwa chakula chake. Huyo ndio Mungu wetu wa Israeli. Lakini Mungu wa Israeli amejifananisha na mnyama mwingine anayeitwa simba. Amen. Amesema mimi ni simba wa kabila la Simba. Sio mnyama mkubwa sana porini wala sio mnyama mrefu. Maana ukisema mrefu twiga atakaa wapi? Ukisema mkubwa tembo atakaa wapi? Lakini simba ndio mnyama pekee akitokea kila mtu huwa anatafuta njia aelekee wapi. Ni kwa sababu ndani yake ana attitude ya kuattack. Yaani yeye kila kitakachokuja mbele yake ni kwake ni chakula. Sio kama tunaelewana eh? Wakati swala akiamka asubuhi na sasa hii Mungu wangu sijui, yani nikikutana na simba hapa, anaangalia upenyo, yani anakaa mahali ambako atakuwa na upenyo wa kukimbia. Lakini simba anatembea akijiamini kwamba chochote nitakachokutana nacho mbele yangu ni anameza. Huyo ndiye Mungu wetu. Lakini kipekee kabisa Mungu amejifananisha na mimi na wewe, maana alisema na tumfanye mtu. Kwa hivyo hivyo ulivyo ndani yako una spirit hizo tatu. Una spirit ya simba, una spirit ya tai, una spirit ya kondoo. Kuna mahali Mungu anataka utembee kama kondoo, uinamishe kichwa chini kabisa hivi. Lakini kuna mahali Mungu anakutaka utembee kama tai. Kuna mahali Mungu anataka utembee kama simba. 2021 Mungu anataka utembee kama simba. 2021 Mungu anataka utembee kama tai. Ni kwa sababu chochote kitakachokuja mbele yako ni chakula chako. Bwana asifiwe kanisa. Sijui naongea vitu vigumu sana. Tunaelewana eh? Jamani tunaelewana eh? Haya, tulipokuwa tunasema tupange mipango au tujifunze jinsi ya kupanga malengo juu ya 2021, nikawa namuuliza Mungu naongea nini, kwa sababu wanasema nyumba iliyojengwa chini ya mwamba inaweza ikaishi, lakini nyumba iliyojengwa kwenye mchanga ni rahisi kuporomoka. Niwakumbushe tu kwamba Mungu wetu ni wa majira na nyakati, kama nilivyosema mwanzo, anapolituma neno ni kwa sababu ya majira fulani. Kwa hiyo naomba tu uelewe kwamba neno hili limekuja kwa ajili ya majira ya 2021 na ni kwa ajili yako. Usimwangalie jirani, ni kwa ajili yako. Kwenye uchaguzi wa Marekani juzi, baadhi ya watu hawakuelewa, lakini watu wenginewe tulielewa. Wakati inaonekana Trump ameongoza kwa muhula mmoja, wakati marais wengi wameongoza kwa mihula miwili. Na sisi kama kanisa Friends of Israel ambao tumekuwa tuko kwenye prayer All Nations Convocation ambazo tumekuwa tukiomba kwa ajili ya taifa la Israel, tukiamini kwamba Mungu amekuwa anaitumia Israel kama kugusa kanisa. Tuliomba sana Mungu aifanye Israeli kuwa imara tena, Jerusalem kuwa imara tena. Na Mungu alituma Trump kwa majira na nyakati yale. Si alitangaza Israeli, akaideclare Jerusalem kuwa ni mji mkuu wa Israel.
Tukiwa Israeli tunaliombea hilo, tulielewa ni nini kimetendeka kwenye ulimwengu wa roho, tukamtukuza Mungu kwa ajili hiyo. Kwa walipotangaza sijui anashindwa na nini, sisi tulikuwa tunashangilia, ni kwa sababu kusudi tayari limefanya nini? Limesimama. Sasa mpendwa, nikwambie hivi, mwaka 2020 na 21 Mungu atakutuma kwa kazi fulani, na ni kwa wakati huo mbingu itakusapoti, ardhi itakusapoti, na lango la maji litakusapoti, na Mungu jicho lake litakuwa upande wako. Lakini ole wako ukaacha hayo majira yapite, kwa sababu Mungu anaenda na majira. Kama Trump asingeyatumia yale majira, hiki kilichotokea sasa hivi anaingia mtu mwingine, ingekuwaje kwa kanisa? Ninajaribu kukuelewesha tu kwamba ujitahidi kucheza na karata yako vizuri, kwa sababu Mungu ni wa majira na nyakati. Wakati tunasema tujifunze juu ya mipango au malengo ya mwaka 2021, Mungu akanikumbusha watu wangu watajifunzaje juu ya mipango kama hawaelewi juu ya kusudi. Sijui kama tunaelewana. Kuna mtu anaelewa juu ya kusudi eh? Kuna mtu anaelewa kwamba kila mtu aliyekuja duniani iko sababu maalum ya yeye kuja duniani, lakini pia iko sababu maalum ya yeye kuzaliwa na mama aliyezaliwa naye, lakini ipo sababu maalum ya yeye kuzaliwa nchi aliyoko. Na ndio maana unakutaga watu wengi wanaohangaika na ama ngoja nikimbie Tanzania niende sijui Marekani, akifika kule nako anapigika. Ni kwa sababu kama alikuwa hajatambua kusudi lake, kwa nini yuko hapo, ni vigumu sana kufanikiwa. Naomba nikukumbushe mambo mawili matatu kwenye kusudi ili uelewe vizuri jinsi gani utapanga mipango, kwa sababu ni tunafanana tu kwa sura, kwa urefu, kwa nywele, kwa nini, lakini jinsi kila mtu ameitwa na Mungu ni kwa tofauti kabisa. Kila mtu amekuja na kusudi lake. Na kama tunavyojua swala sio kukimbia eh? Swala ni unaenda wapi? Kuna ile mtu unaamka asubuhi ni unatafuta hela, unatafuta hela, unatafuta, afu jioni fika umelala. Unatafuta hela, unatafuta, jioni fika umelala. Unatafuta. Hapana ndugu zangu, hatukuja kutafuta duniani wala hakuna tunalopoteza. Duniani hapa hatukuja kutafuta wala hakuna tunalopoteza. Kama mentality yako inakwambia mimi asubuhi naamka kutafuta hela, unamkosea sana Mungu. Mwambie Mungu, mimi naamka asubuhi kulitimiza kusudi lako, then hela itakufuata. Pesa ni matokeo ya kulitumikia kusudi la Mungu maishani mwako. Kusudi ni nini? Kusudi ni hali ya kutambua kwa nini umezaliwa, kwa nini upo duniani, kwa nini Mungu alikuleta duniani. Na kuna mambo mawili matatu ambayo yatakuongoza wewe kuelewa juu ya kusudi. Tunaweza kusema kwamba kusudi ni sababu inayofanya kitu kiwepo. Kwa hiyo pasina kusudi hakuna sababu ya wewe kuwepo duniani. Iko sababu ambayo Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alafu pale alimalizia sababu ni nini? Akatawale ndege wa angani na sio kama unanielewa. Sasa ile kumfanya mtu ilitokana na kwamba aende akatawale. Kwa hiyo kabla ya wewe kuumbwa liko kusudi lako lilitangulia. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu eh? Na kwa bahati mbaya sana usipojua kusudi, Mungu hawezi kukulinda, Mungu hawezi kukupigania, Mungu hawezi kukusaidia kwenye mambo yako. Anasema tawi lisilozaa analikata, maana halina kazi, linamuongezea tu mambo huko shambani. Lakini tawi linalozaa Mungu hulisafisha. Ili Mungu asafishe maisha yako wewe, ili Mungu akupeleke viwango vingine, ni lazima uwe mzabibu unaozaa. Na huo mzabibu unaozaa ni unazaa vipi? Ni kwenye kujua kusudi. Ndio maana mazabibu hayo yako mengine ya kijani, yako mengine mekundu, yako mengine ya papo. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa hiyo hilo ndilo kusudi. Ukitambua kulijua hilo, litakuongoza wewe jinsi gani utapanga mipango ya 2021. Lakini kusudi ni shauku au dhamira iliyomfanya muunzi au muumbaji akaumba kitu. Kabla hajafanya kuna shauku, kuna msukumo ulikuwa ndani yake. Akasema hebu na nimfanye huyu mtu kwa mfano na sura yangu, ili akavitiishe hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu alidhamiria jambo fulani. Hakuumba tu eti ni muumbe fulani aende tu huko akazurule, hapana. Na kwenye kuzurura zurura huko ndio Eva alikutana na nyoka akadanganywa. Kwa sababu alikuwa hajui kusudi lake ni kukaa pale na mume wake wapange mipango jinsi gani wataitunza.
Nyoka akamuuliza eti Mungu amesemaje? Kwanza hakuwepo wakati Mungu anasema, yeye kapewa tu taarifa. Naye akaitikia eti miti yote tunaruhusiwa kula kasoro wa katikati. Huko kwenye kuzurura. Hakuna kitu kibaya maishani kama kuzurura. Kuzurura ni kutojua kusudi, sio kutoka tu ujue unaenda wapi. Kutokujua kusudi ni kuzurura. Na kwa sababu mtu ukiwa unazurura ndio unakuwa kama Eva, nyoka lazima akuwinde tu. Iko sababu ya Mungu kukuumba ulivyo, iko sababu ya Mungu kukuwekea ulichonacho ndani yako. Katika siku za maisha yako jitahidi uishi ukiwa wewe, usikopi, usikopi, usikopi. Kutamani wengine sio dhambi, lakini usikopi mtu mwingine yukoje. Jitahidi kuwa wewe, ndipo utaweza kushaini. Kama tungempima samaki kwa kumleta nchi kavu na nyani ukamwambia pandisha mti, samaki hawezi hata kusogea hapo, anakufa. Lakini vile vile nyani tukimpeleka kule kwenye maji afu tunamuingiza na samaki, yani nenda kaogelee, unafikiri kitatokea? Kila mtu ana sehemu yake ambayo Mungu amemwekea ya kung'ara. Ukijaribu kuiga wengine ni kutafuta kifo chako na msiba wako. Ukitaka kuishi kama wengine ni kutafuta kifo chako na anguko lako. Kama samaki akiiga nyani anafanya nini? Hafiki hata hapo mbele, hafiki, anakufa mwenyewe bila hata kunyongwa. Sio kama mnanielewa eh? Kwa hiyo uliishi kusudi, jitahidi kuwa wewe. Be original. Be original. Unaweza kuwa na mipango mbalimbali ya kutimiza kusudi. Kusudi huwa halibadiliki, lakini mipango huwa inabadilika. Tunaelekea Mwanza, mwingine atapanda ndege, mwingine atapanda meli, mwingine atapanda basi, lakini tunakoelekea ni Mwanza. Mfano watu wenye wito wa watoto yatima. Huyu anaanzisha kituo cha watoto yatima, anaanza kulea. Mwingine ana wito wa watoto yatima, hafungui kituo, lakini anajitahidi kila mwezi, unaona amebeba sukari, amebeba unga, amebeba mchele, amebeba, anaenda kuwapelekea watoto yatima. Kusudi ni, lakini lina njia mbalimbali. Utengenezi kusudi lako ila unaligundua. Ndugu zangu, sio kwamba mimi kwa kuhubiri leo wewe ndio utaenda kutengeneza kusudi lako. Kusudi lako lishaumbwa nalo. Tunachotakiwa sasa hivi ni kufanya nini? Kuligundua. Kusudi lako sio kwa ajili yako, ila ni kwa ajili ya watu wengine. Design ya maisha yako imetengenezwa kwa kulitegemea kusudi. Pesa ni matokeo ya kugusa maisha ya watu. Tunavutia pesa, hatutafuti pesa. Nimesema pale mwanzo, si ndio eh? Ukishajua tu kusudi lako na ukaishi ndani ya kusudi, basi ni rahisi sana pesa kufanya nini? Kukufuata. Leo tunazungumza juu ya kupanga malengo ya mwaka 2021. Amen. Kwanza ni wangapi wameshaelewa juu ya kusudi? Amina, mbarikiwe. Kwa hiyo tunapoenda kupanga hii mipango yetu ya 2021, yote italenga kutokana na kusudi, na kila mtu ana kusudi lake kitofauti. Lakini kabla hatujaanza kujua ni mwongozo gani tunautumia kupanga mipango, tuangalie ni kwa nini watu wanashindwa kutimiza malengo yao. Kwa sababu leo haitakuwa siku ya kwanza kupanga malengo. Inawezekana mwaka jana ulipanga. Nikiuliza wangapi mwaka 2020 wametimiza malengo yao, wanyoshe mikono. Yaani malengo yale uliyopanga na ukayaandika au hamkupanga? Yametimia yote mpendwa? Baadhi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mipango mingine haijafanya nini? Lakini kwa mwongozo tunaoweka hapa, tunataka angalau mipango yote kama sio 90% iwe inafanya nini? Inatimia tunavyopanga. Kinachosababisha watu washindwe kufikia malengo yao walioyapanga, kwanza ni kukosa mwelekeo unaoeleweka. Yaani mtu anapanga malengo sawa, mwakani nitajenga nyumba, au mwakani nitaolewa, au mwakani nitasoma, lakini hajaiwekea mkakati wa jinsi gani ataenda kwenye uelekeo gani. Yani ndio hilo unamkuta Januari amegusa hiki, akiona kama hajaelewa elewa, Februari anatoa badilishe mambo aende hivi. Machi anageukia kule, Juni anageukia kwingine, Disemba imefika, haya tunakutana tena, jamani tupange 2022. Ukiangalia nyuma una vipolo wow. Ili uweze kutimiza malengo yako, jitahidi sana kuambatana na watu walio sahihi.
Watu wengi wamekwama kwenye kutimiza malengo kwa kuambatana na watu wasio sahihi. Una ndoto za kuimba, umekazana kuongozana na wafanyabiashara, utafikaje? Una ndoto za kuigiza, unaambatana na waimbaji, utafikaje? Angalia ndoto yako, angalia maono yako, angalia malengo yako na uambatane na watu sahihi. Mimi ukija kwangu nitakupa stori za biashara tu all the time, ndio kitu kilichoko kimeujaza moyo wangu. Lakini kama una mpango wa kuwa mtu mzuri kwenye career yako, utakapoajiliwa uje kufika high level za management na nini, ukija kwangu mimi nitakwambia mambo ya biashara, nitakupoteza. Utajikuta ndio ile ujasiriamali, watu wote ujasiriamali, alafu wengine wanadondoka. Wanashindwa kuelewa kwamba hata ujasiriamali ni wito kama wito mwingine. Kwa hiyo jitahidi sana career yako, nafasi yako, kipaji chako, malengo yako, ambatana na watu wenye malengo kama yako, mtatiana nguvu, mtakuwa mnachochea moto unawaka, mnachochea moto unawaka. Ni rahisi sana kwenda mbali kama utaambatana na watu walio sahihi, kwa sababu watu wengi wameshindwa kutimiza malengo kwa sababu wameambatana na watu wasio sahihi. Kingine kinasababisha ukashindwa kutimiza malengo yako ni kukosekana kwa vitendo vinavyoendana na malengo. Sisi kama wanadamu, Mungu ametupa nafasi ya kuongea, na waimba taarabu walisema mdomo nyumba ya maneno. Yaani unaongea, unapanga, unaongea, unazungumza, unaongea, lakini vitendo je, vinaendana na yale unayoyazungumza? Umesema nitajenga nyumba 2021, basi angalia vitendo ambavyo vitakufanya wewe uelekee kwenye kujenga nyumba, sio kuzungumza. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo angalia ni vitu gani vitakavyokupelekea wewe kujenga nyumba na uanze kutembea kwenye hivyo. Ufanye vitendo, sio maneno. Na la saba na la mwisho ni kushindwa kuamini katika uwezo wako. Acha nikwambie, wewe ni mkubwa kuliko unachopitia. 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 Yaani kila kinacholetwa kwenye njia yako, uelewe tu kwamba Mungu alikipima uzito. Ni kama wacheza mieleka, huwezi kumweka mtu wa kilo 100 ukamshindanisha na kilo 200. Huwa wanapimwa kwanza uzito. Kimeletwa ni kwa sababu unakimudu. Kusudi la Mungu ni wewe ushinde, sio ushindwe. Kwa hiyo ili utimize malengo yako, ni lazima hii mentality iwepo kichwani kwako kwamba kinachokuja mbele yangu mimi ni mkubwa kuliko hicho. Ushindi ni pale pale. Asante. Kwa hiyo jitahidi sana ukipanga malengo yako. Jitahidi sana uamini uwezo ulioko ndani yako katika kutimiza malengo yako. Bwana asifiwe kanisa. Chochea. Achochea karama yako, chochea. We kama ni jikoni, chochea karama yako, chochea. Kwenye biashara, karama yako chochea. Na wakazini, karama yako chochea. Kuwa babu mwema, karama yako chochea. Amen. Mwaka 2021 ni kuchochea. Haleluya. Haleluya. Haya, sasa tunaenda kwenye kupanga mipango. Ile ilikuwa ni foundation. Nafikiri nimemwaga zege la nguvu au halijatosha? Yaani kama hili zege halijashika kwako, po basi. Wanasemaga po basi. Hilo zege limeshika, sio? Sasa tunakwenda kwenye kupanga mipango ya 2021. Mimi nimejitahidi kuya grupu haya malengo au mipango kwenye makundi 7. Si ndio? Haya, tunaanza mpango wa kwanza. Mpango wa kwanza, unapopanga malengo, unapopanga malengo, unapopanga malengo. Biblia inasema mjue sana Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa, ndivyo mema yatakavyo kujia. Kwa hiyo sisi kama Wakristo katika kupanga malengo, lazima upange malengo ya ukuaji wako wa kiroho, spiritual growth.
Yaani Mungu kwanza, mengine yanafuata. Kwa hiyo kama ulikuwa unafeli mipango siku nyingine ni kwa sababu ulikuwa unaanza ya dunia, wakati Mungu amesema uanze naye yeye na mengine yote utafanya nini? Utazidishiwa. Panga mkakati jinsi gani utakuwa kiroho. Panga mkakati kwamba mwaka huu nataka kumaliza kusoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Panga mkakati kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuvuna kondoo. Ni wangapi wameleta watu wapya huku kanisani leo? Nani amealika mgeni humu ndani? Mimi nimealika, nipigieni makofi. 2021 hiyo iwepo katika malengo yako. Kuvuna nafsi, kuvuna nafsi, kuvuna nafsi, kuvuna nafsi. Jamani, nawaambia watu wa Mungu, wewe bado hujaokoka au bado hujamjua Mungu, kama huwezi kuitangaza Injili. Nilishasema siku nyingine hapa, msilichukulie kawaida. Mwaka 2021 panga mkakati wa kuvuna nafsi. Utavuna kwa jinsi gani? Mungu atakuongoza ni jinsi gani utakapovuna. Kama unashauri watu, mshauri, mwisho wa siku mwambie twende kanisani. Kama ni mwimbaji, kaimbe nao, mwisho wa siku mwambie twende kanisani. Kama ni mwigizaji, igiza nao, mwisho wa siku mwambie twende kanisani. Kwa hiyo panga mikakati ya spiritual growth, kukua kiroho, wewe pamoja na kanisa la Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo Mungu ataendelea kukupalilia na utakuwa zaidi na utachanua. Spiritual growth, hicho ndicho cha kwanza kabla ya mambo yote. Lakini pia sema kwamba Mungu atakuwa wa kwanza kwenye mambo yako yote kabla ya mambo mengine. Nikimaanisha kwenye kazi yako, unapopata tu mapato, kabla hata hujanunua nyanya, toa fungu la 10 kwanza. Sio kama mnanielewa eh? Hiyo ndio spiritual growth ambayo tunaipanga, malengo kati ya malengo 7. Lengo la kwanza la kukua kiroho, ili uchumi wako ukue, ni lazima unaanza na Mungu. Kabla hujaanza kutumia hata mshahara wako, usije ukasema fungu la Mungu sinajulikana 40,000 katika 400,000. Hapana. Unasema lakini unafanya kwa vitendo, unatoa kwanza 40,000, alafu ndio unaanza matumizi mengine. Kwa kufanya hivyo, kuna kitu utakiondoa au Mungu atakusaidia, kitu kinaitwa spirit ya toboa tobo. Toboa tobo hii ni ukikopesha hulipwi na ukikopa huwezi kulipa. Spirit hii huwa inakuja kutokana tu na kuto kumweka Mungu kwanza kwenye fungu la 10. Ukishindwa kutoa fungu la 10 kwa uaminifu, utajikuta unaingia kwenye madeni na wewe unaowakopesha hawakulipi.